Naona shetani ameshindwa, ameshindwa kabisa. Na mimi nashukuru sana tena Mheshimiwa Osoro, na mimi hata naona generator hata inaongea vizuri. Hapo before sikuwa nasikia kama hii microphone ilikuwa na hii sauti kubwa. Sasa ni kama imeongezeka zaidi. Haya, Buyamore. Buyamore naende. Nyasaye no muya. Chiga kitiyonsi. Asanteni sana. Father, tumeshukuru sana kwa nafasi ambayo umetupea ya kunena na hawa wadosi wetu, na nilikuwa nawaeleza ya kwamba mlichagua mbunge ambaye ni mbunge mzuri sana, anawatetea Nairobi na sio South Mugirango peke yake, anatetea Kisii County na the entire Gusii region. So Mheshimiwa Osoro, unaweza kuwa miaka iko michache, lakini kwa maneno ya uongozi, ile hekima Mungu amekupea ni hekima ya juu sana. Na mimi nataka niwashukuru hawa wadosi wako ambao ni wananchi wa South Mugirango kwa kupea wewe nafasi na kupea pia rais wetu shujaa ya maneno ya uongozi. Ya pili, mimi nikitaka niseme ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tunajikaza sana kufanya kama serikali tukiongozwa na rais wetu His Excellency William Ruto. Na ni vizuri niseme ya kwamba mimi na Mheshimiwa Nyakundi Japhet huwa tunashikilia rais wetu kwa maneno ya kupanga uchumi ama katika budget committee. Na katika hayo ni vizuri niseme tu machache, kwa sababu yale tunaona sana ni ile magumu ambayo iko, na sisemi haiko, pia hiyo iko, lakini tukipatana na wadosi wetu ambao ni nyinyi ambao mmetupea nafasi, ni vizuri tunawaeleza yale tunafanya kwa mambo ya kupeleka Kenya mbele. Ya kwanza ningetaka niwajulishe ya kwamba tuko katika taratibu ile tunaita ya supplementary budget. Katika the last 3 days tumekuwa na Mheshimiwa Nyakundi na budget committee tukikarabati budget yetu kwa ile tunaita supplementary budget. Na katika hiyo tumeweza kuongeza pesa kwa elimu ya watoto wa Kenya. Katika hiyo supplementary budget tunafanya, tunapeleka pesa ya elimu ya Kenya itapita 30% of our budget, kwa sababu tumewekeza pesa ingine, ile iko kwa budget tumeongeza ingine katika ile mfumo ya JSS, kwa sababu tunataka watoto wetu wakifungua shule, wale ambao wanaingia JSS wazazi wasibebe mzigo kubwa, na ndio tumeweka pesa mingi kama serikali ndio tushikilie CBC na haswa JSS capitation. Pia katika hiyo budget tumeongeza pesa 3.4 billion shillings ambayo ni ya kutengeneza darasa na kutengeneza laboratories katika JSS zetu. Na katika hiyo pesa tumebadilisha vile itajengwa, na tumepea hiyo pesa CDF zote za Kenya zote 290 ndio wataweka hiyo implementation ya kujenga laboratories na infrastructure katika shule zetu za junior secondary schools. Pia tumeweka pesa ingine juu katika Higher Education Loans Board kwa sababu tumekarabati elimu ya Kenya, elimu ya juu. Na katika hiyo elimu ya juu tumesema wale watu ambao wametoka familia kama zetu, mkitulea kama Osoro akiwa student, ambazo tumetoka familia ambazo hazikuwa za mapato ya juu, tumesema hata hao wazazi ambao wana struggle na watoto wao wakipita, tutawaangalia. Na ndio maana tumekarabati tena ile mfumo ya higher education, na tumesema tunaongeza fedha zingine, actually over 5 billion shillings tunaongeza katika mfumo ya higher education, ndio to take care ya wale wanafunzi wanatoka familia ambazo hazina mapato ya juu. And I can assure wale wazazi ambao wako hapa South Mugirango na wazazi wote wa Kenya, wale watoto wao wanapita shule za secondary wakienda universities.
Serikali ya Kenya tumeweka pesa ya kutosha. Tutakuwa tunalipia wanafunzi 45,000 wanaingia university wanasoma bila kulipa karo yoyote. Pia tumeweka pesa katika TVETs kwa sababu tunataka wengi ambao wanaenda katika TVETs wanatoka familia ambazo mapato iko chini, pia wao wanasoma bila kusumbuliwa maneno ya karo. Na hawa wengine ambao pia wanalipa watalipa kidogo, na pia wanapewa loan ya serikali kubwa, na wale wengine wanapewa sponsorship ama scholarship ya serikali ambayo ni kubwa. Pia ni vizuri niseme tuko na a new model ya maneno ya afya, na ni vizuri niseme rais wetu amelaunch hiyo mfumo last month, na ni vizuri nieleze nikiwa hapa. Mnajua katika NHIF ambayo tumekuwa wale wanalipa chini zaidi walikuwa wanalipa shilingi 500. Sasa rais wetu amezindua ambayo inaangalia mahasla wale kabisa hawana nafasi ya kupata hiyo 500, na tumepunguza from that 500 imekuja mpaka shilingi 300 peke yake per month. Na sio hayo peke yake, tumesema katika wenzetu wa Kenya wale hawana nafasi hata ya kupata hiyo shilingi 300, serikali ya Kenya itakuwa inawalipia hiyo shilingi 300 katika level 1, level 2 na level 3 hospitals. Wakenya wote watakuwa wanaenda wanatibiwa na wanaenda nyumbani bila kulipa chochote hata ya dawa. Katika hiyo mfumo pia ya afya, serikali ya kuu wakishikana na county governments tumeweza kurecruit 100,000 community health promoters ambao pia saa hizi hapo mbeleni hawajakuwa wakilipwa chochote. Sasa watakuwa na kamshahara kidogo na watakuwa wanatembea katika maboma, wanapima mtu vizuri, wanaona kwenye shida iko, na wale ambao wanahitaji kushughulikiwa hapo hapo watakuwa na bidhaa hata dawa ya kuwashughulikia. Tumeweka pesa katika barabara zetu, tumeweka pesa katika kupeleka maneno ya stima mbele, na tumeweka pesa katika miundo msingi yote ikiwemo ile ya ICT. Haya yote nimeeleza kwa sababu hata wewe kama mzazi ukipea mtu kazi katika shamba yako, anakuaga ni jukumu yako kukueleza ile kazi ambayo anafanya. Sisi kama viongozi, we are your servants. Sisi mmetuajiri kazi, na tukionana na nyinyi ni vizuri tunawapea report card ya ile kazi ambayo mmetupea, na kuna mengi hapa Kisii nimeona, especially this ward ya Tabaka, ile kitu ambayo inapea watu fedha ya juu ni kitu inaitwa soapstone, si ndio? Nimeona hiyo pia. Hiyo kwa saa hii tumepea actually this supplementary budget, tumepea fedha ingine over 2 billion katika mining sector, na tunataka hawa watu wote ambao wanafanya artisanal mining, kwa sababu hata soapstone is an element of mining, serikali iwasaidie wakuwe in SACCOs. Katika hizo SACCOs serikali iwaweze kuwasaidia one na maneno ya capital, lakini number two, mkiuza vile bidhaa mnauza zile mnatengeneza from soapstone, hizo bidhaa mkiungana pamoja kama SACCO mnaweza kupata mapato ya juu. So hata hiyo serikali inafanya. Na ni vizuri niseme pia katika ukulima wa Kenya, kwa sababu Kenya, uchumi wa Kenya, watu wengi wanaajiriwa na ukulima. Katika hii supplementary tunafanya pia, tumeweza kuongeza pesa ya fertilizer over 8 billion shillings, kwa sababu tunataka wakulima wa majani chai wapate fertilizer subsidized, wakulima wa pamba wapate subsidized fertilizer, wakulima wa kahawa wapewe pia specialized but also subsidized fertilizer. Na hiyo pesa already tumeongeza katika supplementary budget an extra 8 billion shillings. Pia tumeweka pesa ile tunaita ya post harvest management. Mnajua ya kwamba Kenya tuko na mapato ya juu sana harvest in this season, Na especially ya maize. Na tumepeana pia fedha katika Ministry ya Agriculture ndio wanunue enough dryers, na pia tumewapea ACPP pesa wanunulie wazazi wetu na wakulima wetu mahindi, so that we will never have to have the shame of being food insecure in Kenya, na wakulima wetu wameitikia kurudi mashambani. Pia tumewekeza pesa katika hii supplementary, wale wakulima wa miwa ambao wakulima wa shillings ya kuanza kuwalipa, ndio pia wakulima wetu wapate nafuu na warudi kwa shamba tulime miwa, so that we are not so dependent on importing sugar. Tumeweka pesa katika ukulima wa kahawa 4 billion shillings, na hiyo pesa tumeweka katika cherry fund ya maneno yetu ya ukulima ya kahawa. Haya yote nimeeleza, naeleza kwa sababu sisi tunaheshimu sana kazi wakulima wanafanya, na ndio maana tumeweka pesa hiyo ya cherry fund katika ukulima wa kahawa. Tunasaidia wakulima wa majani chai. Tumeweka pesa ya kununua mbegu za pamba katika wale wakulima wanakuza cotton. Tumeweka pesa katika fertilizer na yale mengine ambayo wakulima wengi wanatarajia kutoka serikali. Nikimalizia ya mwisho kabisa, mimi nauliza Wakenya wote kwa heshima sana, na nasema kwa heshima kwa sababu Wakenya ndio bosi wetu kama viongozi. Rais wetu aliingia katika uchumi. Mimi tulikuwa tunaenda mikutano na yeye, na muangalia napata huruma, kwa sababu sisi tukifanya campaign tulifikiria nchi ya Kenya iko nchi. Wakati tulipata wakati wa ama chance ya kuongoza, kuingia pale kuanza kufanya mikutano na watu ya serikali, especially treasury, tukarealize ya kwamba mashimo ilikuwa mengi sana ya fedha. Fedha ilikuwa imekopwa ni mingi zaidi, na zile policy ambazo zimekuwa hapo mbeleni tukaona ilikuwa inapeleka Kenya yetu pahali ambapo sio pazuri sana. Na ningetaka nichukue kama moja ya fuel subsidy. Tuliambiwa na hiyo serikali ambayo hapo awali, na sio vizuri tushinde tukirefer hapo, lakini pia on the other side wananchi wako na haki ya kujua. Tukaelezwa ya kwamba serikali ilikuwa inapeana pesa ya fuel subsidy. Mimi ningeuliza Wakenya wote, kwa sababu budget is a public property, waende wakague hata hii supplementary budget. Ile subsidy ya last year tunalipa hata saa hii. Hata katika hii supplementary budget tunaweka 4 billion ya fuel subsidy ya last year. Kwa hivyo ilikuwa mfumo, yes, pengine inapeleka gharama ya maisha chini kwa hiyo wakati, lakini ilikuwa inachimba shimo ambayo Kenya ingeingia na ikuwe shida kubwa sana kutoka katika hiyo shimo. So all I'm trying to say and to request my bosses, the Kenyans, pale ambapo tunaona saa zingine inabidi tujikaze, tujikaze tu kidogo, kwa sababu ile mikakati tunaweka sio ya kufurahisha Wakenya saa hizi, ambayo tena kesho yake tujipate katika shida. Ile maneno yote rais amepanga sio ya leo peke yake, ni ya kesho na miaka inakuja. Kwa hivyo tukiona saa zingine tunataka kitu ianguke bei na bado iko juu, sio ya kwamba hata sisi hatutaki kushukisha, lakini tunataka kwanza tukue na msingi thabiti ya kiuchumi, ndio maneno ingine yote ifuatanishe ikileta gharama ya mwananchi chini ya maisha. So mimi nawashukuru sana Wakenya wote wa Tabaka, nawashukuru sana kwa mumekuwa watu wazuri sana siku ya leo mkituhost. Na mimi nauliza Mheshimiwa Osoro, ile deni niko naye ya mara sita ya kuja hapa South Mugirango, uharakishe nikuje haraka bana, kwa sababu mimi nimeona hapa Tabaka ni kama kwetu Kiharu ama Murang'a. Hata mkiongea hapa lugha ya Kikisii, mimi nimeshika karibu yote, na ndio mnaona hata nikisema Buyamure mnaweza fikiria mimi ni mtu ya hapa. Mngetaka turudi tena siku ingine?
Na nikirudi Nairobi ni vizuri nisalimie rais. Mnapenda rais wetu? Mngetaka atembee hapa Tabaka? Yeye mwenyewe ama atumane? Yeye mwenyewe akuje? Ya mwisho ndio tuanze harambee. Najua jana nimeona mzee jirani wetu hapa akisema ako na dozi ya next week ya maneno ya G2G program ya government ambayo inaangazia kuleta bei ya mafuta chini ama gharama ya mafuta chini. Na mimi nataka nipongeze yeye sana kwa kusema next week atasema maneno ya fuel na especially hiyo G2G government program. Sasa hawa watu wa opposition wameshika kazi yao kabisa. Kazi yao ni kukosoa serikali, na vile wanafanya kukosoa ndio mzuri zaidi. Ile tulikuwa tunatofautishana nao ni kusema unakosoa serikali na kurushia Mkenya mwingine mawe. Mimi nawashukuru sana, wameacha mawe, kwa sababu ukiongea maneno hawezi umiza na maneno haifanyi biashara ya Wakenya ifungwe. Mimi ningewauliza waendelee na hiyo kazi ya opposition, na wakati tunataka pia tunaweka mikakati yetu laini kama opposition across the world, opposition must always fashion themselves as a government in waiting. So wakikosoa serikali kwa sababu ya maneno, ni vizuri pia wanakuja wanasema sisi tungefanya hii, ndiyo maneno ikuwe mzuri zaidi. So tunawakaribisha waendelee na hiyo kazi ya opposition na wasiitikie tena kurudi kwa streets kurushia Wakenya wengine mawe. Na pia nashukuru sana rais wetu alifanya ile State of the Nation address na hakudanganya Wakenya. Rais aliwaambia Wakenya kwenye nchi iko, kwa sababu nchi ni yetu sisi wote. Ni vizuri tunaelewa kabisa nchi ya Kenya iko hapa kwa sababu ya this reason and the other. Na pia nashukuru sana alieleza haya yote nimesema, yale tunafanya ya ukulima, yale tunafanya ya viwanda na yale tunafanya mengine ya kupeleka uchumi mbele. Vile nahakikishia Wakenya kwa zile nyadhifa tunashikilia, we'll do our best to push our economy forward and our country forward. Na hayo mengi, Mheshimiwa Osoro, kuja tuanze maneno.